Of the courts today, Honorable Mbuvi Sonko will now be a governor candidate and in the ballot for the election slated 9th of August 2022. And the decision by the returning officer, together with the Dispute Resolution Committee of the IEBC, denying Sonko the right to vie for the seat of Governor Mombasa, has been quashed. It is now down the drain. It is now upon the people of Mombasa to decide as to who becomes their governor.
Nataka nichukue fursa hii kuishukuru mahakama ambayo ilikuwa ikiongozwa na Justice Olga Sewe kwa uamuzi waliotoa leo, uamuzi ambao umeleta matumaini makubwa kwa wakazi wa Mombasa. Wapinzani wetu walikuwa wanaomba mambo yaende mrama, lakini tunawaambia Mwenyezi Mungu si Athumani, na leo haki imesimama. Tunawaambia hata wasijisumbue, warushe towel, wakubali kutuunga mkono, tufanye kampeni tumalize kwa heshima. Ushindi wa leo ndio mwanzo wa safari. Hakuna kupumzika. Tumebakisha siku 26 peke yake. Ni kiguu na njia. Kila mmoja atayarishe raba yake. Kila kitongoji lazima kikanyagwe. Hatuwezi kusema tumeshinda uchaguzi. Tumeshinda mahakamani leo. Lakini kazi kubwa iko mbele yetu. Na mimi nina imani watu wa Mombasa watasimama kidete kuhakikisha tarehe 9 tumetangazwa kama washindi, gavana na naibu wake, kuhakikisha Mombasa imeleta mabadiliko ambayo tumeyasubiri kwa miaka 10.
Uamuzi umetolewa kufuatana na sheria za Kenya na katiba ya Kenya. Wale ni wataalamu wa sheria, kwa hakika wamefuata kila kifungu husika katika kesi hii, na ni uamuzi ambao ni wa haki na tutausherekea. Hawakutunga wao mambo ovyo ovyo hivi na hivi, wameangalia katiba ya Kenya na sheria ilivyotekelezwa na inavyopasa kutekelezwa. Kwa hivyo nawapongeza, nawapongeza sana sana sana.